Ili kusitisha mgomo wa madaktari. Aidha, wanasiasa waliohudhuria misa mbalimbali walihimiza maelewano kati ya madaktari na serikali. John Matava anatufungulia taarifa zetu.
Jumapili ya Pasaka, Wakenya wamejiunga na Wakristo kote duniani ili kuadhimisha kufufuka kwa Yesu, huku Askofu David Muriithi wa kanisa la ACK St Paul's Embu akiomba serikali kukubali mazungumzo ili kumaliza mgomo wa madaktari nchini.
We are celebrating Easter when our doctors are not really working as they are supposed to. They are on strike. And we want to remind all the doctors in this country that life is very variable. When life is gone, you cannot revert it.
Naye kasisi wa kanisa Katoliki la kaunti ya Murang'a, James Maria Wainaina, vilevile ameomba serikali kudhibiti mgomo wa madaktari ambao umesababisha kuzorota kwa matibabu nchini.
The ongoing strike is making worse an already strained healthcare system, leaving thousands of patients without access to essential medical care. In many government hospitals, clinics are abandoned, ICUs are closed, and referral hospitals are even declining taking patients. This is dangerous, for many lose their lives.
Wakati huo huo, Askofu Wainaina ameunga mkono juhudi za Naibu Rais Rigathi Gachagua kuahidi kumaliza uuzaji wa pombe haramu nchini, akiwasihi wanaohusika katika biashara hizo kutafuta mbadala ili kujikimu.
The efforts that the Deputy President is making in the war against illicit alcohol and the drug and substance abuse is laudable and needs to be supported by all. The effects of illicit alcohol and drug abuse and substance abuse are too obvious and they are dire.
Aidha, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah amesema ripoti ya NADCO itapitishwa bungeni kama ilivyonukuliwa hata baada ya mahakama kusitisha kufuatia kesi inayoikabili.
The NADCO report as adopted by Parliament will be implemented, and we have all the goodwill to implement that report in the manner it was passed. We have already published bills. The IEBC bill to reconstitute a new commission is already published.
John Matava, Look Up TV.